Katika moja ya maisha ambayo Mtume aliyapitia wakati anafanya ufikishaji, alikutana na kikwazo na akawekwa kwenye sanctions ya zaidi ya miaka 3, hauzi anunui, kwa maana wale watu ambao wamemzunguka pia wamewekewa vikwazo. Wale maswahaba wakamuuliza, hata yakula rasul walladhina amanu maahu, swali ambalo aliuliza ni nini? Mata nasrullah, nusura ya Mungu itakuja lini? Katika moja ya kipimo ambacho amewapatia hawa waumini ilikuwa ni hofu, ilikuwa ni njaa, ilikuwa ni sanctions za masuala ya kiuchumi. Lakini mwisho wa siku wakauliza, kwa muda wote ambao tumekaa, mataa nasrullah? Mungu akasema ala inna nasrallahi qarib, kumbuka nusura ya Mungu ipo karibu. Karibu ya Mungu ina maana gani? Karibu ya Mungu haihesabiki kwa miongo. Karibu ya Mungu haihesabiki kwa vidole. Karibu ya Mungu haihesabiki kwa kalenda. Mungu anajibu watu si haraka sana, lakini si kwa kuchelewa sana. Mungu anawajibu watu kwa wakati. Naomba tupige mstari hili neno. Unaposema Mungu anawajibu watu kwa wakati, tafsiri yake ni nini? Unaweza leo ukatamani kupata mtoto, lakini kwa reference ya mafundisho ya kidini kuna watu waliwahi kupata watoto, lakini wale watoto kwao ikawa ni mtihani. Kwa hiyo Mungu kwa sababu anakupenda wewe Ibrahimu, akaamua kukucheleweshea kupata mtoto ili uendelee kumnyenyekea kwa kusimama kiamu laili. Mungu ikawa inampendeza kwa kumwomba Mungu akujalie mtoto. Pili, unaweza wewe ukahisi leo kwamba financially hauko vizuri, lakini kila inapoitwa hayya ala sala you are the first one to attend in the mosque. Wewe ni mtu miongoni mwa watu wa kwanza kuhudhuria pale msikitini. Kwa kupitia reference za kina Thalaba na wengine, unapokuwa kila unapomaliza sala unamwambia Mungu nijalie utajiri. Moja katika mafundisho ya Alimamu Sajjad anasema, unapokuwa unamwomba Mungu, ushawahi kujiuliza unamwomba Mungu riziki ambayo utaweza kuimiliki au riziki ambayo itakucontrol? We have to differentiate between the two. Katika moja ya nidhamu, muombe Mungu riziki ambayo wewe utaicontrol na sio riziki hiyo ikucontrol wewe. Kwa nini? Kama ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanategemewa, utakuwa wa kwanza kufungua msikitini na watu wakaenda kufanya ibada. Leo baada ya kuwa umepata kazi ambayo imekuweka busy, ukawa ni mtu wa mwisho kufika msikitini, inawezekana msikiti ule ukawa unafunguliwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Kumbe uwepo wako wewe imekuwa ni faida kwa watu wengine wasipate laana ya msikiti kuto kufunguliwa. Subiri katika kipindi hicho, kwa sababu Mungu yuko anamwandaa mtu mwingine atakayekuja kuwa ni backup kwako.